Nianze. Asante. Mr. Speaker, haina ngori. Mr. Speaker, nimesikia watu hapa wengine wanasema ukitaka kukuwa president hii Kenya lazima ujue Kizungu. Hatukatai. Ruto alienda shuleni, sijui yeye ni graduate. Ha? Yeye ni graduate, anajiita daktari, lakini Ruto is running this country like a mama mboga running a kibanda. Ruto, this country is not a mama mboga kiosk. Hatutakubaliana. Hapana. This is a country that must have a system. System ya health imekufa. Duale analala tu, hakuna chenye anaweza fanya, haongei. So kama mnataka kutuambia ati hii serikali ya William Samoei Ruto lazima tu support, bwana, mtatunyonga sisi sote, mtatuua, na hata nikufe mimi nitarudi bwana, I will haunt Ruto na nitamnyonga usiku. Mtasikia Ruto amekufa hapa State House. Hapana, na nimesema
Order, order, order.
Mr. Speaker, control hecklers. Kwa sababu gani ninaongea na machungu, Mr. Speaker? Mr. Speaker, hii goonism yenye iko hapa hii Kenya imekuwa sponsored na serikali ya William Samoei Ruto, na tunataka kupigana na goonism mpaka tutume nyumbani vile tulipeleka Mungiki nyumbani. Mr. Speaker, and I want to speak to my fellow Luos. Hawa ndio wanatumika kama goons. Na saa hii Ruto anachukua peni zingine kidogo anapewa Wajaluo. Na wewe kiongozi Mjaluo unapewa pesa uende upatie Mjaluo apige Mjaluo. Hauna akili, uko na kibuyu imejaa maji. Wewe unachukua pesa State House unapea Mjaluo apige Mjaluo, na wewe ni Mjaluo. Bwana, sitaki kutokana mtu, lakini niko na hasira.
Samehe.
Hatutakubaliana na mambo kama hayo. Atandi, nilisikia vile uliongea ati youth wakitaka kukutana na wewe wakutafute na appointment.
Yo.
Appointment, wakati ulikuwa unakuja kutuomba kura, ulibook appointment na sisi? Ha? Haukuwa book appointment na sisi? Kwa hivyo hiyo jet yako yenye unasema, hiyo gari yako unasema ukishaingia bodyguard ataua mtu na utakuwa responsible. Hiyo gari na jet zimenunuliwa na pesa zetu kama taxpayers. Nakwambia ukweli. So goonism hapa Kenya hatutakubaliana nayo, liwe liwalo, ulale njaa, ukule ushibe, uruke juu, uanguke chini, ukufe, uzikwe, uende mbinguni, ukojoe ulale. Goonism itaisha hii Kenya, pende msipende. Nikimalizia na mambo ya Orengo, Mr. Speaker. Orengo James Bob must mandatory must be respected right from 1992. Watu ambao walikuwa wamepigania multipartyism, Orengo alikuwa hapo. Mtu anaongea hapa na hajui hata Sabasaba ilianzika lini. Sabasaba ilianzika 1990 July 7. Watu waliuawa Kamkunji. Alafu unataka kutuambia Orengo akipigania ile demokrasia yenye alipigania, unataka kutuambia ati amefanya makosa? Kumbafu wewe. Orengo, na huyo ndio anaenda kukua our party leader, presidential candidate, Luo Kingpin. Kama hutaki, hama Kenya.